Leo tulikuwa tunaendelea na hatua za utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa majengo yaliyokuwepo hapa na ambayo kwa muda yalikuwa hayatumiki ili yaweze kutumika na kukaliwa na wananchi. Katika hao ambao wanakusudiwa kutumia majengo haya ni pamoja na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Baada ya kupata maelekezo ya ukamilishaji kutoka serikalini, tulianza hatua za utekelezaji ambazo zilihusisha kuwasiliana na vyuo husika ili watuonyeshe nia yao ya kuja kutumia majengo haya kama makazi ya wanafunzi. Tunashukuru tulipata mwitikio mzuri kutoka katika vyuo vyote vya elimu ya juu vilivyoko hapa Dar es Salaam, na wakatuletea barua kwa maandishi wakitueleza idadi ya wanafunzi ambao wangependa waishi hapa Mtoni Kijichi. Sasa katika kukamilisha hilo, leo tumefanya zoezi la kusaini makubaliano rasmi. Tumepata uongozi kutoka Chuo Kikuu cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE, ambao wao wanahitaji takriban nafasi kwa ajili ya wanafunzi 3,000. Kwa hiyo tumesaini makubaliano ya awali, Memorandum of Understanding, yakielekeza hivyo. Chuo cha Usimamizi wa Fedha, Institute of Finance Management, wao wanataka takriban nafasi kwa wanafunzi 3,500. Tumesaini vile vile na chuo cha ufundi Dar es Salaam Institute of Technology, wao wameonyesha nia ya kupata nafasi za wanafunzi kama 320. Tunao pia kutoka chuo cha uhasibu Tanzania Institute of Accountants, ni majirani zetu hapa, wao wamevunja rekodi, wanasema wanahitaji nafasi kwa wanafunzi kama 5,000 hivi, lakini rekodi yao nao imevunjwa na chuo cha Mwalimu Nyerere. Kuna chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wao wamesema wanahitaji nafasi kwa wanafunzi takribani 6,000. Kwa hiyo tumesaini makubaliano ya awali ambayo ni muhimu kwa pande zetu mbili. Kwetu sisi wakati tunakamilisha utaratibu huu wa kuwapangisha, tunajua kabisa soko likoje, na wao wanakuwa na uhakika kwamba wanaweza wakaenda kuzungumza na wanafunzi na kuwaeleza kuhusu uwepo wa makazi haya.
Tumekuja kwenye nyumba hizi za NSSF katika kutekeleza maagizo ya serikali. Mwishoni mwa mwezi wa 11 Waziri Mkuu aliagiza tukutane na NSSF kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa chuo kutumia majengo ya NSSF kwa ajili ya mabweni ya wanafunzi. Kwa kweli sisi kama taasisi tuliipokea kwa mikono miwili kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya mabweni. Tuna zaidi ya wanafunzi 10,000, lakini mabweni yetu yanachukua takriban wanafunzi 900 tu. Kwa hiyo wanafunzi wengine wanajipangia huko Kigamboni, wengine wako tu huko mitaani, mazingira ambayo sio mazuri sana kwa kujisomea. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo sisi kwa kweli tutakuwa wanufaika, kwa maana wanafunzi wetu watapata sehemu nzuri ya kukaa ambapo wanaweza wakajisomea. Tumetembelea majengo haya, ni mazuri, yanapendeza, ni mazingira mazuri kwa kweli kwa kukaa kwa mwanafunzi.
Tunaishukuru serikali inavyojali, imewakumbuka vijana wake na inaona kwamba wanastahili kupewa nafasi, kwa sababu unapotengeneza taifa ni lazima uanze na hao walioko. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuliona hilo, na tunashukuru vile vile NSSF kwa kujenga, kwa sababu zisingekuwepo labda tusingekuwa tunasema vinginevyo. Kwa hiyo leo tunashukuru, tunakuja kusaini mkataba wa makubaliano ili kwa mwaka unaokuja wa masomo basi tuweze kuwaleta vijana na waweze kufaidi matunda ya jasho la nchi yao.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuwa na wazo la kwamba majengo haya ya NSSF sasa yatumike kama sehemu ya makazi kwa wanafunzi, lakini pia kwa wafanyakazi wa taasisi zetu.
Changamoto tulizokuwa tunapata mjini ni tulikuwa sana katikati ya mji. Kwa wanafunzi wana changamoto nyingi, haswa wakina dada kwa wakisumbuliwa. Lakini eneo hili la Mtoni Kijichi inaweza ikawa ni fursa kwa wao Kuweza kuseto na kupata mandhari nzuri ya kujisomea. Kama mnavyoona kumetulia, upepo mzuri, tofauti na mjini pale shughuli nyingi zinafanyika, lakini hapa ni eneo zuri la wanafunzi kuseto na kupata fursa ya hostel hapa Mtoni Kijichi.